والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. الفاتحة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam Ahmad katika musnad yake na vile vile al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake kutoka kwa Sayyiduna Amr ibn al-As, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema: ni'ma al-malu as-salih ma'a ar-rajuli as-salih, neema ya mali yaliokuwa mema na mazuri yanakuwa pamoja na mtu ambaye kwamba ni mzuri. Hakuna shaka hata kidogo kuwa mali ni neema, tena ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia haya mali ndio yenye kutuendeshea maisha. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kwa hivyo qiyam alhaya, ama mali ndio qiwamu alhaya, ndio yenye kutusimamishia maisha. Na kama si mali tusingekuwa katika jengo zuri kama hili, na kama si mali tusingenyanyua hatua kwenda kutekeleza ibada ya haji, na kama si mali tusingefanya hili wala lile. Kwa hivyo ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni moja katika nguzo mbili za mapambo katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu anatuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo ya maisha ya dunia. Akataja vitu viwili Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mojawapo na la kwanza ni almal. Na sharia alislamia, sharia ya Kiislamu ilikuja kuhifadhi mambo matano, likiwemo moja ni hifdhul mal, Kuyahifadhi mali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kuona mali yanachezewa na mali yanapotezwa. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa yakrahu lakum thalath, Mwenyezi Mungu anachukia mambo matatu kwenu, qila wa qal wa kathrata as-su'al wa ida'at al-mal. Mwenyezi Mungu hapendi qila na qal, fulani amesema, yasemekana, wa kathrata as-su'al, na wingi wa maswali, wa ida'at al-mal, na kupoteza mali. Allah anachukia kupoteza mali. Yeye al-Haq Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuneemesha mali kama hayo, lakini vile vile mali hayo ambayo kwamba ametuneemesha ni mali yake yeye, si mali yetu sisi. Wa atuhum min mali llah alladhi atakum, wapeni katika mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba amewapa. Na tukishajua kuwa mali ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana ni wadia, ni deposit iko kwetu katika mikono yetu. Kwa hivyo tunatakikana tuyatumie na tuyachume kwa namna anavyotaka mwenyewe, si kwa namna tunavyotaka sisi. Tukishajua hilo kuwa mali ni ya Mwenyezi Mungu, tujue tutakwenda kuulizwa na mwenyewe siku tutakayosimama mbele yake. Imekuja katika hadithi ya Abu Barza al-Aslami iliyopokewa na al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an umrihi fima afnah wa an shababihi fima ablah wa an ilmihi madha amila bih wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Hayatotingishika miguu ya mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusu mambo manne. Katika mambo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, wa an malihi, na ataulizwa vile vile kuhusu mali yake, min aina iktasabahu, ameyachuma vipi, wa fima anfaqahu, na ameyatumia vipi. Katika mali kuna maswali mangapi? Mawili. Yale mengine matatu swali ni moja, lakini kwenye mali bidhat maswali ni mawili. Min aina iktasabahu, umeachuma vipi? Kuna maswali, ikiwa ni ya haramu swali, na ikiwa ni ya halali utaulizwa. Naam, utaulizwa. Halaluhu hisab wa haramuhu iqab. Naambiwa halali yake ni hisabu, utakwenda kufanyiwa inshallah. Shilingi ulioichuma utakwenda kuulizwa. Wa haramuhu iqab, na haramu yake ni iqabu na adhabu. Ndio maana imekuja katika hadithi Mtume akituambia matajiri wa umma wangu wataingia peponi baada ya mafukara kwa miaka 500. Hisabu ndefu ambayo kwamba inawasubiri. Kwa hivyo ukishajua mali ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakwenda kukuuliza siku ya Kiyama, hakutatingishika mguu wa mtu mpaka aulizwe kuhusu mali, ameyachuma vipi na ameyatumia vipi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatutahadharisha kutokamana na kuyachuma kwa njia ambayo kwamba ni ya makosa, kwa njia ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake na wengineo katika aima, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu akisema, ta'isa abdu dinari wad-dirham, ta'isa abdu dinari wad-dirham, mja mtumwa wa dinari, mtumwa wa dirham, yule ambaye kwamba hajali riziki yake imemjilia kwa mlango gani, yule ambaye kwamba kila kinachokuja anachukua, kila kilioko mbele yake anateka. Taisa, ameangamia mja kama huyu na amepotea. Kuna waja ambao kwamba ni ibadun lillah, ni waja wa Mwenyezi Mungu na watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ibad lishahawat, kuna ibad lilamwal. Waja wako sampuli tofauti tofauti na vitengo mbalimbali. Kwa hivyo wale ambao kwamba ni watumwa wa dinari hawajali riziki yao ama mali yamewajilia kwa mlango upi, sawa ni wa halali ni wa haramu, wamechukua. Mtume anatuambia taisa abdu dinari wa dirham. Kwa hivyo ni hatari, sio jambo rahisi. Na ndio maana as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wema waliotangulia walikuwa wakisema dinar maana yake ni dinun wa nar. Hii dinar ambako jina la pesa maana yake ni dinun wa nar, ni dini lakini wakati huo huo ni moto. Utajichagulia mwenyewe, utaichuma kwa njia ya halali na uitumie kwa njia nzuri ambayo kwamba haina israfu ndani wala tabdhiri, itakuwa ni dini, itakujengea akhira yako. Lakini ukiichuma kwa njia ya haramu na ukaenda ukaitumia kwa ubaya, itakuwa ni nar, itakwenda kukuchoma siku ya Kiyama. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Sayyiduna Jabir ibn Abdullah, lan yadkhula aljanna lahmun nabata min suht, haitaingia peponi nyama ilokuwa kutokamana na haramu. Nyama ambayo kwamba imekuwa kutokamana na haramu, umechuma cha haramu, umekula cha haramu, kile ulichokila ndo kikajenga nyama yako katika mwili, nyama ile haitaingia peponi. Na imekuja katika riwaya nyingine, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, nyama yoyote ambayo kwamba imekuwa kutokamana na haramu au la kupelekwa motoni. Kwa hivyo lan yadkhula aljanna, haitaingia peponi lahmun nabata min suht. Kwa hivyo ni dinun wa nar. Tuwe makini katika hili. Tukishajua yote hayo, tutambue uzito wa mtu kuwa makini katika kuchunga na kutafuta la halali ama cha halali. Riziki yako imeandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na utaipata, na utaipata ile ile ulioandikiwa. Hautakufa mpaka uikamilishe, isipokuwa ni maamuzi yako, utaisubiria ije kwa njia ya halali ama utaharakisha uende ukaichukue kwa haramu. Amepokea al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya kutoka kwa Sayyiduna Abu Umama kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hadha rasulu rabbil alamin Jibril nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Asema huyu mtumwa wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Jibril amekuja kupuliza katika nafsi yangu kuwa lan tamuta nafsun, haitafariki nafsi hatta tastakmila rizqaha, mpaka ikamilishe riziki yake. Ile riziki iliyoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hutokata roho, hutofariki katika huu ulimwengu mpaka uipate kiukamilifu ile ile iliyoandikiwa. Taib, tufanye nini ya Rasulullah? Asema fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa in abtaa alaiha, hata kama itakuwa inakuja polepole. Mara nyingine ile riziki ichukua muda mpaka kuja. Kwa hivyo yale mali ikiwa unachopata ni kidogo kidogo, subiria kile ulichoandikiwa ndicho utakachokipata. Wa in abtaa alaiha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Mtume anatuambia muogopeni Mwenyezi Mungu na mfanye uzuri katika kuitafuta ile riziki. Ittaqullah wa ajmilu fi talab, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uzuri katika kuitafuta, muitafute kwa njia ambayo kwamba ni ya halali, njia iliyokuwa ni nzuri.
Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, wala yahmilannakum istibta'u rizqi an ta'khudhuhu bima'siyati llah, isiwapelekee nyinyi kule riziki kuja kidogo kidogo ama polepole mukakimbilia kuichukua kwa maasiya, kwa kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi hali yangu kidogo ni ngumu, sijapata kiwango kinachonitosha, nifanye nini? Nende nikaibe. Nimeharakisha, ni riziki yangu, nimeandikiwa nitaipata, lakini ilikuwa ije pengine baada ya masaa ama ije baada ya miezi ama miaka, nimekimbia mbele moja kwa moja kwenda kuichukua, lakini kwa kumuasi Mwenyezi Mungu kwa njia ya haramu. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu au an ta'khudhuhu fi ma'siyati llah. Kisha Mtume akamalizia kwa kusema, fa inna Allaha la yunalu ma indahu illa bita'atihi, hakika Mwenyezi Mungu hakipatikani kilichokuwa kwake isipokuwa kwa kumtii, kwa taa, si kwa maasiya. Kwa hivyo riziki yako iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itafute kwa njia ya halali, itakufikia, itakufikia. Usifanye haraka ukaenda ukaichukua kwa haramu. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibn ammi yake, safari moja anaingia msikitini kuswali, akamfunga farasi wake ama akamweka farasi wake nje. Anamuona kijana yuko pale, anamwambia nitazamie farasi wangu, naenda kuswali nitarudi. Akitoka msikitini anamuona farasi bila ya kamba, ameng'olewa lijama, yule kijana haonekani, amekwenda nayo. Sayyidina Ali anatoa dirham 2 mfukoni, anampa mwanawe Hassan, nenda sokoni kanunulie lijam nyingine. Farasi hapelekeki bila lijam. Anakwenda sokoni ananunua, akija nayo ni ile ile iliyoibiwa katika farasi wa babake, ile ile. Yani maana yake nini? Ni kuwa yule aliyeiba ndio aliochukua thamani. Ilipofika Sayyidina Ali anatabasamu, anasema nilikuwa nimenuia nikitoka msikitini hizi dirham 2 nitampa yule kijana anayenitazamia farasi wangu. Asema angalia, amefanya haraka, amekwenda kuzipata. Naam, amezipata kwa sababu ashaandikiwa, lakini amezipata katika haramu. Angesubiri madakika machache, madakika kidogo tu, angepata dirham 2 zile zile, lakini kwa halali, asingepata dhambi, asingekula haramu. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu fi ma'siyati llah. Kwa hivyo tuwe ni makini, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni viliomo katika ardhi. Ametupa ruhusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kula viliomo katika ardhi, lakini kwa njia ipi? Kitu cha kwanza halalan, kiwe ni halali. Cha pili ni tayyiban, kizuri. Uchunge kilichokuwa ni halali kizuri. Taib, yule ambaye kwamba hachungi hilo anafata njia ya nani? Mwenyezi Mungu anaendelea anatuambia, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musifuate hatua za shaitani. Ina maana anayetupelekea sisi kula haramu ni nani? Ni shaitani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuelekeza njia halali na akatuamrisha kuleni vya halali, lakini shaitani haridhiki, shaitani hasikii raha mpaka atuone mimi na wewe tumekula haramu. Wala tattabi'u khutuwat ash-shaytan, shaitani anaenda mbio, anakukofisha ufukara. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr, anatuambia Mwenyezi Mungu, shaitani anawaahidi, anawahofisha ufukara, anakwambia angalia, utakufa njaa, utakuwa fakiri, utaishi hivi siku zote. Nifanyeje? Nenda kapore, nenda kaibe, nenda kachukue riba. Utaishi hivi mpaka lini? Wafanya kibarua cha mshahara mdogo, nenda zako benki kachukue mkopo wa riba, ujifungulie, utafute project ufanye, ujifungulie biashara yako. Aha. Sio shetani anavyokuchezea, anakuhofisha ufukara moja kwa moja, anakutia katika nini? Katika kula haramu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shaitani ni adui, anayewapenda ni Allah, anayewapenda ni Rasulullah. Shaitani hawapendi. Innahu lakum aduwwun mubin, Na mtu ukishamjua ama kiumbe ushakijua ni adui wako, hufai tena wewe kufanya urafiki naye na ukamtii na ukaenda nyuma yake na ukafata hatua zake. Unatakikana na wewe umfanyie uadui, yeye anakufanyia uadui na wewe unamfanyia urafiki. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi mumfanye kuwa ni adui. Kwa hivyo mu'min anachunga kile anachokila, hachukui chochote kinakuja kutoka upande wowote. Mmoja katika salaf akisema, man lam yubali min ayi babin ata alayhi rizquhu lam yubali llah fi ayi wadin min awdiyati jahannama alqah. Yule ambaye kwamba hatojali ni mlango upi ambao kwamba imemjilia riziki yake, sawa umekuja kwa njia ya mlango wa halali ama imekuja kwa njia ya mlango wa haramu, yeye hajali, mlango wote ulioko wazi yeye anakaribisha na anapokea. Mtu kama huyo lam yubali llah, Mwenyezi Mungu hajali, fi ayi wadin min awdiyati jahannama alqa, Mwenyezi Mungu hajali atamtupa katika shimo gani katika mashimo ya Jahannam, kokote atamtupa naye, kama vile yeye amekaribisha mali na riziki kutoka katika mlango wowote ule. Na ndo maana sahabat Rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walikuwa makini katika kile wanachokila, katika riziki yao. Inapokewa kutoka kwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, alikuwa akifuatilia mpaka mkono wa saba. Nini maana ya kufuatilia mpaka mkono wa saba? Yani Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anapoletewa mkate ama anapokula mkate, anakwambia mimi najua huu mkate ninaula, tembe zake zimemezwa katika ardhi gani. Ikiwa umetengezwa kutoka na unga wa ngano, najua hizi ngano zimetoka katika shamba gani. Najua maji ambayo kwamba yametumika kunyunyizia ile mimea. Najua mtu ambaye kwamba ameuza, najua aliyeponda na aliyesaga zile tembe, najua aliyeupika mpaka mwisho. Hatua saba anafuatilia. Mimi na wewe hatujakalifishwa kwenda huko, wala sikwambii fuatilia hatua saba ndugu yangu, mbali huko, lakini hatua moja tu, japo hatua moja tu ujue pale inapotoka ni halali ama si halali. Basi hatua saba zitakuwa nyingi. Na wenyewe wanatuambia wala yajuzu lilwari'i an yulzima an-nasa ala at-tawarru'i. Sayyidina Ali alikuwa na wara, yeye mwenyewe ana haki kulifanya hilo, lakini mimi na wewe japo hatua moja mbili tujue kile tunachokinunua tunanunua kwa pesa yetu ya halali, tunachokinunua ni cha halali, njia tunayotumia ni halali, tuchunge katika hilo. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu siku moja amejitapisha, amekula tende. Alipojua kwa tende ile ilipatikana kwa njia ya shubha, sio ya haramu moja kwa moja, kuna shubha katika kuipata ile tende, alitia kidole katika mdomo wake akajitapisha, akaitoa, isije ikaingia katika mwili ikawa mwili kama ule ukawa kutokamana na haramu, kisha ikawa ni aula kwenda motoni. Angalia namna walivyokuwa makini. Kisha tunalalamika, tunaomba dua hatutakabaliwi, magonjwa yameongezeka, maradhi yamekuwa mingi, uchumi umekuwa mbaya, kazi hakuna, pesa haina baraka, shilingi 1000 ukishaichenji ishakuisha, mwingine anaogopa hata kuichenji. Kwa nini kusipatikane yote hayo na sisi tunakula haramu bila ya kujali? Kila sampuli unayojua ya haramu tunaila. Ikiwa ni kubeti kamari ni sisi, ikiwa ni mikopo ya riba ni sisi, ikiwa ni miamala mbalimbali ambayo kwamba ni ya haramu ni sisi tunayoyafanya, kula mali ya mayatima, kuiba, kila kitu tunakifanya sisi. Kisha mtu unataka ukija ukiinua mikono ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala utakabaliwa. Utakabaliwa vipi? Imekuja katika sahih ya al-Imam Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu, hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, asema Sayyidina Abu Huraira, thumma dhakara ar-rajul, Kisha Mtume akataja mtu yutilu safar, anarefusha safari. Ukimwangalia haia yake na shakili yake ni ash'ath aghbar, nyele zimesokotana na mwili umejaa vumbi, yuko katika safari ndefu. Asema yamuddu yadaihi ila sama, ya Rab ya Rab, ananyosha mikono yake mbinguni, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab ya Rab. Lakini Mtume anatuambia wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, yeye mzima ni haramu. Mtume anasema fa anna yustajabu la, mtu kama huyu atatakabaliwa vipi dua? Ule mkono ulioinuliwa kumwomba Mwenyezi Mungu wenyewe umekuwa kutokamana na haramu, dua hiyo itatakabaliwa vipi? Ahibati fillah, tunaishi katika kipindi kigumu kweli kiupande wa uchumi, hali zimekuwa mbaya, lakini haimaanishi ikiwa uchumi umezorota na hali zimekuwa mbaya tuvuke mipaka ya Mwenyezi Mungu tukatafute riziki katika haramu. Na kile kidogo ambacho kwamba chatutosheleza, chatuendeshea maisha, madamu unapata inshallah ni kipande cha mkate na sehemu ya kuweka ubavu, inatosha. Si lazima meza yako ijae vyakula 10. Kile kidogo kikakutosheleza ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake, na Al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, na Al-Imam Al-Hakim katika mustadrak yake, asema ma qalla wa kafa khairun mimma kathura wa alha. Kile kilichokuwa kichache na kikatosheleza ni bora kuliko kingi alafu kikachezewa. Kwa hivyo kile kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tumuombe tutilie baraka ndani yake, tutoshelezeke nacho. Kweli hali ni ngumu, lakini tusikimbilie kwenda kufanya miamala ya haramu. Na leo tunazungumza, tuko katika ulimwengu wa at-taqaddum al-ilmi, tuko katika tatawur ya teknolojia. Teknolojia imeendelea, miamala siku hizi mingi ipo katika internet. Kuna miamala ya haramu mingi ndani ya internet, na sisi tunaingia wazima wazima, na haya tunatanabahisha kila siku na hatutachoka, lakini tunajisahau, bado tunarudi kuyafanya. Miaka 4 5 iliyopita tulizungumzia hapa hapa katika mimbari hii, kulikuwa kumeingia kitu kinaitwa public light, wanakuambia PTC, pay to click. Utoe pesa kisha una click tu ile advertisement unapata pesa wewe. Ilikuja watu wakaingia wazima wazima, mwisho ikafungwa, tukapoteza kama Wakenya trilioni 3. Ili ujue tuna pesa sisi za kuchezea. Trilioni 3 mtu amezibeba amekwenda, atokapo hajulikani. Miezi miwili iliyopita tukaletewa nyingine, PB, Power Bank. Wakaingia watu na wakafanya, hakujajulikana mpaka sasa kiwango kilichopotea, lakini lazima ni mamilioni mingi tu. Mtu anaambiwa ukiweka shilingi 20,000 utakuwa ni kama umenunua power bank, kisha utakuwa unaikodisha. Kwa hivyo kwa siku, angalia anavyochezewa kile, kwa siku utakuwa unapokea shilingi 1400 thamani ya kule kukodisha kwako. Hatutaki kuingia katika atakifu shar'i ama alfiqhi katika kueleza masala hayo kifiqhi. Shilingi 1400 itakuwa inakuingilia wewe kila siku. Mtu ametia 20 ameona kweli jioni inaingia 1400 kwenye M-Pesa, anaona ya kweli haya, anaenda kutafuta zingine 80,000 aswatie laki, badala ya kupokea 1400 acha mpokee elfu sita saba huko. Amekaa siku mbili tatu, wameonjeshwa onjeshwa wale wa mwanzo mwanzo, walipoingia watu kwa wingi, pap, imefungwa. Wiki sijui siku 10 ama zilizopita imefungwa. Ni pesa ngapi ambazo kwamba tumepotea? Wewe ambaye kwamba unalia hali ni ngumu, una laki, umeweza kuitia katika PB, Lakini ulikuwa huwezi kufungua kijimradi, inshallah uwe ni mdogo, hiyo hiyo riziki chache ambayo kwamba itakujia, Mwenyezi Mungu ataitia baraka ndani. Lakini wewe laki umeweza kuitia katika PB, imepotea. Ungekuwa umefungua kazi yako ya halali. Masahaba walianza zero, walianza sufuri. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf amehama, anatoka Makka na kuja Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya ndugu na Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' ni aghna al-ansar, ndo tajiri mkubwa wa maansar. Anamwambia nitakupa nusu ya mali yangu. Abdurrahman ibn Auf amwambia la, barakallahu fi malika wa ahlik, Mwenyezi barakallahu laka fi malika wa ahlik, Mwenyezi Mungu akubarikie katika mali yako na ahli yako. Ninachokihitajia mimi, dullani ala suq, mimi nijulishe soko liko wapi. Anakwenda sokoni, anafanya, anauza, ananunua, kwa muda mchache anakuwa ni bilionea wa maswahaba. Sisi tatizo letu tumekuwa tunataka kiwango kikubwa cha mali kwa muda mdogo. Sasa tukishaona sijui mtu ameshinda katika kampuni ya betting milioni 40, unaona na wewe kesho unaweza kuzipata, unaingia, unazikosa kesho kutwa, unakwenda mwaka mzima wewe unatajirisha mwingine, pesa yako unaitoa katika muamala ambao kwamba ni wa haramu, ni kamari, kwa sababu unahitajia nini? Unahitajia kiwango kikubwa kwa muda mdogo. Hutaki kujituma, hutaki kufanya upate kile kichache chache, Mwenyezi Mungu akitilie baraka kikue. Leo imefika kiwango wizi ulioko katika internet annually kwa mwaka ni bilioni 700 dola. Bilioni 700 dola. Kila siku kunapatikana scammers. Maskam mbalimbali yanatujilia na sisi hatupo. Imekuja ile imetula trilioni 3, imekwenda imerudi nyingine, tumeingia wazima wazima. Twasahau haraka sana na ziko nyingi. Hapa hatujazungumzia za betting, hapa hatujazungumzia za mikopo ya riba, hatujazungumzia, ni miamala mingi, maelfu kwa maelfu, bali malaki ambayo kwamba yapo katika internet na ni ya haramu. Nasiha yangu, kama vile unavyojali mwili wako ukawa huli kitu mpaka ujue kina afya, kama vile unavyojali mwili wako unapopatwa na maradhi ukatafuta daktari ambaye kwamba ni mzuri, ijali pia imani yako ikiwa na ndani huo huo mwili wako usiwe ni kuni ya jahannam siku ya Kiyama. Kunapotoka muamala, uliza, tafuta wanazuoni, tafuta maulama waulize. Naam, ipo miamala ya halali, hatusemi yote ni haramu kwenye internet, ipo ya halali, lakini uliza ujue huu ni wa halali niendelee nao ama ni haramu nijiepushe. Sisi kuuliza hatuulizi, na wengine tunayakini huu ni haramu na tunafanya hivyo hivyo. Na la kusikitisha zaidi, wengine ni mashekhe na wanafanya, wengine ni mashekhe, unamwona shekhe na anachukua mkopo wa riba, unamwona ni shekhe na bado anakula mali ya mayatima, unamwona ni shekhe na bado anakwenda kucheza kamari. Unashangaa wewe ambaye kwamba ni kioo cha jamii, wewe ambaye kwamba unafaa kuwashika mikono uwaelekeze, wewe ndio mwanzo unakwenda kula haramu. Unatoa mfano gani katika jamii? Ya ulama ya milha albalad man yuslihu almilh idha almilhu fasad. Vile mmoja anajiuliza, enyi maulama, chumvi ya mji, nani ataitengeza chumvi ikiharibika? Bilmilhi nuslihu ma qad yukhsha taghayyuruhu fakaifa bilmilhi in hallat bihi alghiyaru. Mmoja anasema sisi tukitaka kukitengeza kitu ama kitu kinachotaka kuharibika, tutakitia chumvi, tutakipaka chumvi, tukikaushe ili kisiharibike. Sasa chumvi yenyewe ikitaka kuharibika itafanywa nini? Mwenyezi Mungu asilihishe hali zetu, aturuzuku riziki ambazo kwamba ni za halali, zilizokuwa nzuri, zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutambue kuwa riziki ambayo kwamba unaipata kwa njia haramu inaweza kukupa furaha ya siku, mwezi, mwaka, lakini haiwezi kujenga nyumba ambayo kwamba itakuwa ni yenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala akhira ambayo kwamba itakuwa nzuri. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا